Hizi six pack na sura nzuri ni vitu muhimu kwa watoto wa miaka 20. Ni vya muhimu, lakini kwa watoto wadogo wa miaka 20 ambao hawajajua maisha bado. Ukishajua maisha, six pack doesn't matter. Ukishapita haya maisha ukayaelewa yalivyo, uhandsome wa mtu haumati. Unachoangalia ni ana uwezo wa kusimama kwenye nafasi yake ya uongozi kama baba na kama kichwa. Ana uwezo wa kubeba majukumu kama mwanaume. Ana uwezo wa kuhudumia na kuongoza familia kwenye usahihi. Sijui six pack, sijui handsome, even if you are watoto 20 years, when you are 20 years, those are the things that are important to you. Lakini ukisha sogea sogea huku kwa mashangazi, mashangazi oye. Ukisha sogea sogea kwenye ushangazi, six pack doesn't matter anymore. Ukisha sogea sogea kwenye ushangazi, sijui mwanaume anatembea na lamba lamba midomo namna hii na kupaka mafuta midomo, it doesn't matter. Mwanaume unalamba midomo wewe. Mwanaume unakuta hawa vijana wa siku hizi tunawaangalia, unakuta kijana anaongea analamba lamba midomo namna hii na amepaka na lip shine kwenye mdomo. Eman. Eman. Hivi wanamjua Yakobo? A man who worked for 14 years for a woman. Do they know such kind of men in the Bible? Unakuta mtoto wa kiume yuko gym mpaka saa 6 mchana yuko gym. Nikakutana na mmoja nikamwambia, we saa 6 uko gym, what are you doing? Namtengenezea baby body. Ha. Ha. Eti anamtengenezea baby wake body. Sisemi kwamba mazoezi ni kitu kibaya, lakini there has to be a balance. Biblia inasema kuna wakati wa kila jambo chini ya jua. Mbilinyi, kuna wakati wa kwenda gym baba, na kuna wakati wa kusugua miguu Kariakoo. Utafutie watoto wako school fees, utafutie watoto wako chakula. Ukirudi nyumbani wanakuita baba. Hawakuiti baba kwa sababu una ndevu, hawakuiti baba kwa sababu una sauti nzito. Wanakuita baba kwa sababu umeleta chakula, wanakuita baba kwa sababu umeleta school fees, wanakuita baba kwa sababu wakiumwa unaweza kupeleka hospitali. Wanaume ni majukumu.